Amefanya kazi sehemu, baada ya kufanya kazi sehemu, sasa ikawa sehemu hiyo amefanya kazi mpaka ikafikia pahala akawa amemaliza ile kazi, lakini kwamba hakulipwa yeye ule mshahara wake. Sasa huyu yeye akapambana ili kudai ile haki yake, lakini mwisho wa siku hakuipata ile haki, akaona mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu mwingine yeye amefanya kazi hakupewa mshahara wake, lakini akaona wacha nikae tu, ndio mie dhalili, mie dhaifu, sina chochote. Kwa hiyo akawa yeye hakupambana kudai ile haki yake. Yupi katika hawa dua yake kwamba inakubaliwa? Dua ya yule ambaye alikuwa amepambana, kwa sababu Uislamu umetaka kwamba mtu apambane katika kudai ile haki yake katika misingi ambayo ilikuwa sahihi, apambane kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ambaye atakayekuja nyumbani kwako akataka ima kuiba au kufanya baya lolote lile, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba upambane naye, upigane naye, na akikuua wewe, basi wewe uliouliwa kwa kupambana na ile kwa kupambana kwa kudai ile haki yako, basi wewe peponi. Na ikitokezea kwa sababu wewe unachokitaka kwamba kumzuia asifanye ile dhulma, lakini ikatokezea labda katika kupambana ile kupapatua ukamuua yeye, yeye atakuwa motoni na wewe hutopata dhambi. Lakini ikiwa kwamba kuna dola inajali raia zake na vitu kama hivyo, Mtume swalla salam akasema taka msaada kwa serikali. Yule sahaba ambaye alikuwa anasikia maneno yale akamuuliza, akamwambia, ikiwa dola iko mbali inachelewa kuja na yule mtu mimi ndo anataka kunidhuru, nifanyeje? Akamwambia, taka msaada kwa Waislamu waliokuwa karibu yako. Ikiwa Waislamu wako mbali nifanyeje? Akamwambia, pambana naye, pigana naye. Kwa hiyo kudai haki kuna misingi yake ambayo ilikuwa Uislamu umeelekeza. Kwa hiyo labda ni sehemu ambayo ilikuwa ya serikali, basi taka msaada kwa wale ambao walikuwa juu yake, kama umeajiriwa sehemu hiyo, au kama NGO hawajakulipa, taka msaada kwa wale ambao walikuwa juu yake ili mpate ile haki yenu. Kisha baada hapo, ikiwa kwamba jambo limekwenda na hakuna ufuatiliaji wa kina kwa wale ambao unajua hawa watatutekelezea haki zetu, tuzipate zile haki zetu, basi mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah ndio ambaye atakayekulipa. Sasa huyu ambaye atakayefanya hivi, basi dua yake ndio itakuwa inakubaliwa zaidi, kwa sababu yeye alifanya zile sababu sheria iliyokuwa imemwelekeza. Umefahamu? Na mtu ambaye atakasema hewa Allah bana, mimi ndo mnyonge, la, bali inatakana pita zile sheria ambazo zinatakana, ila ikiwa kwamba katika sehemu hiyo labda, yani wewe ukisema labda unapambana, unawezekana ukapata madhara makubwa zaidi. Simefahamu? Yani madhara yake ni makubwa zaidi. Labda wewe unadai ile haki yako kwa ile sehemu, lakini wale watu wote ambao walikuwa wamekuzunguka sio katika sampuli yako. Labda umeenda kufanya kazi sehemu ambayo ni makafiri watupu, imetokezea hivyo. Sasa unajua hapa mimi nikidai haki hapa, basi naweza nikanini. Mwanzo wamekupokea vizuri, wakaamiliana na wewe vizuri, lakini ilipofika sasa ya kupewa ile haki yako ndo akasema una haki hapa. Sasa wewe mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu? Mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yeye ndiye ambaye atakayelisimamia hilo kuanzia duniani mpaka akhira. Wallahu a'lam.